Na mtazamaji wetu wa NYTV, kama tulivyoahidi kukuletea matukio na mikasa mbalimbali kutoka ndani ya jamii yetu. Leo tuko hapa katika mkoa wa Mwanza, tuko katika wilaya ya Nyamagana, lakini tuko ndani ya kata ya Makuyuni katika mtaa wa Railway. Mahali hapa ndipo anapoishi Mchungaji Richard Kayegwa, mchungaji ambaye aliwahi kumwombea kijana ambaye alikuwa kichaa na Mungu akamponya na kumfungua kabisa. Tumefika nyumbani kwake tupate kusikia kijana huyu hadi sasa anaendeleaje, lakini pia tumsikie mama mchungaji ambaye alimpokea kijana huyu na amekuwa akimhudumia katika familia yake kama mmoja wa familia hadi hivi leo. Sasa ungana nami twende ndani kwake mchungaji tupate kuwasikiliza watu hawa, lakini pia tutamsikiliza na muhusika mwenyewe ambaye ndiye kijana aliyekuwa kichaa na hatimaye sasa hivi Mungu amemponya na ni mzima kabisa. Na mtazamaji wetu, tumefika kwa Mchungaji Richard hivi sasa na tuko ndani na tuko naye. Ni miezi 4 imepita tangu mara baada ya kuwa na kijana huyu na Mungu kumfungua kabisa, na ziko hatua mbalimbali ambazo kijana huyu anazo mpaka hivi sasa. Mchungaji atatuambia kwamba mpaka sasa nini kimetendeka, kijana amefikia hatua gani na hali ilikuwa ikiendaje kwa ujumla mpaka hivi leo. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hongera sana kwa kazi hii ambayo mmekuwa nayo. Tunajua kwamba si jambo dogo, ni jukumu ambalo ni zito kufanya kitu kama hichi. Kwanza ni ujasiri wa kiimani kwanza, lakini pia hata na ubinadamu kwamba unadhubutu kufanya kitu kama hichi, kumchukua, kumwombea, lakini pia kumchukua nyumbani, kuishi naye wewe pamoja na mama na familia yako kwa ujumla, kukubali kuishi na mtu ambaye hayuko sawa, lakini kukaa naye mpaka anavyoendelea kuwa sawa. Tunawapongeza sana kwa moyo huu mkubwa wa kumtumikia Mungu, lakini pia wa upendo kwa watu wengine.
Asante sana na Mungu awabariki na nyinyi pia.
Amina. Mtazamaji angependa sasa kuelewa kwamba kijana huyu tangu pale ambapo alimuona mpaka hivi sasa ni miezi 4 imepita, anaendeleaje, ana hatua gani mpaka hivi sasa?
Namshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumetoka kwenye hayo mazingira ambayo tulimwombea, tukawa naye hapa nyumbani tukiwa tunaenda kusali pamoja kanisani, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa hatua ambayo anaendelea. Ni hatua nzuri ya kutia moyo kwamba Mungu anahusika sana kumsaidia kijana huyu France. Kwa kweli tumeona mabadiliko na kwa ujumla amefanyika baraka sana hata nyumbani, kwa maana ya amekuwa sasa ni msaada wa hapa nyumbani. Ni mtu ambaye ana mabadiliko makubwa na tunamuona anaendelea vizuri.
Mchungaji, mazingira ya kutokea kwa hili jambo, ulikuwa unapita barabarani ukakutana naye na ukapata msukumo, ukamwombea, ukamchukua kanisani, lakini baadaye ukamleta nyumbani. Hapo kabla, yani wakati unamleta nyumbani, naamini kwamba labda hukufanya mawasiliano, lakini sasa unakuja naye sasa unafika nyumbani, mama pamoja na familia walilipokeaje hili jambo?
Lilikuwa ni gumu kwa sababu pia mazingira ya mtu kukaa na mtu ambaye ametoka kwenye mazingira ya ukichaa, umuweke na una watoto na watoto wa kike na wa kiume, lakini pia mazingira ya kumchanganya mkae pamoja, huwezi jua hali gani itatokea. Kwa hiyo kwa ujumla halikupokelewa vizuri, lakini nikakaa na mama nikaongea naye kwamba Mungu ni mwema, atamsaidia na wala hakutakuwa na shida yoyote, kwa maana ya kufikia hatua labda akatuzuru au akafanya kitu kibaya. Tunamshukuru Mungu. Mke wangu alinielewa na akawa mvumilivu kweli. Kwa hali ya mjini kukaa na mtu mzima unahitaji umlishe kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa maana ya chai, chakula cha mchana na chakula cha jioni ni changamoto. Na mimi mwenyewe ndio kazi kama unavyoiona nimeanza, ni kazi bado changa, lakini nilimwamini Mungu na sijapungukiwa. Nimemwona Mungu akinisaidia na tunakula Na tunaendelea kuishi naye hapa nyumbani. Na mke wangu amekubali na alikubali tuishi naye hapa nyumbani.
Na pengine mkiwa naye kwenye zile hatua za awali ni kwamba bado alikuwa hajaendelea kuimarika pengine kama tunavyomuona hivi sasa. Usumbufu gani ambao mlikuwa mnaupata kutoka kwake, kwamba aliwasumbuaje labda?
Amesumbua kama mara mbili. Mara ya kwanza alitoka akawa anajaribu kukumbushia maeneo yake ya Bugarika kule Kakiro na maeneo ya alikokuwa anakaa kwenye kajumba kake, lakini watu walikuwa wakitupigia simu kwamba huyo yuko nyumbani, mbona tumemwona maeneo haya huku, tunawaomba, wanamchukua, wanamrudisha. Ni kama mara mbili nimefanya hivyo, lakini ashukuriwe Mungu, baada ya hapo hajarudia tena kutoka nyumbani. Na alikuwa akitoka anajaribu tu kuzunguka, lakini alikuwa na kumbukumbu ya kurudi nyumbani. Siku ya kwanza aliwahi kuzunguka akachelewa kurudi. Tulipomuuliza ulikuwa wapi, akasema nilikuwa naogopa kuja, maana niliona kama muda umeenda, nilikuwa nimeenda maeneo fulani kutembea. Kwa hiyo tukahisi kabisa kwamba ameanza kuwa na ufahamu wa kuelewa nyumbani ni wapi. Kwa alirudi mwenyewe siku ya kwanza. Ya pili ndio tulituma watu wakamleta hapa. Ndio.
Lakini pia wewe hapa ni mpangaji na uko na wapangaji wenzako, na kama ni mpangaji na maana una mwenye nyumba. Sasa hili swala halikuleta usumbufu kwa wapangaji wengine na pengine hata kuleta shida labda kwa mwenye nyumba kwamba unanisumbulia sasa wapangaji wangu, maana hii ni biashara?
Ya, namshukuru Mungu hakukuwa na shida, lakini nilipomleta siku ya kwanza nilishauriwa nitoe ripoti kwa mjumbe wa mtaa kuonyesha kwamba nina mtu ambaye alikuwa na mazingira hatarishi ninaye sasa hapa nyumbani, ili shida ikitokea basi mimi inilinde, kwamba kulikuwa na taarifa kwenye mtaa kwamba kuna mtu wa namna hii. Ya, kwa hiyo wapangaji kwa ujumla hakuna ambaye ilimletea athari yoyote kwa ajili ya kukaa na huyu ndugu.
Na mtazamaji wetu, hapa katika mtaa huu tunaye mjumbe wa mtaa huu, naye basi atuambie machache, anamfahamuje kijana huyu kama kiongozi wa mtaa. Habari ya leo?
Habari ya leo ni nzuri.
Na unaweza kutuambia labda huyu kijana wewe unamfahamuje, ulimuona katika hali gani?
Of course mimi naitwa Selemani Abdalla, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Rerwe, kata ya Mkuyuni. Huyu bwana mimi namfahamu muda mrefu, hata kabla hajawa hivi kapona. Nilikuwa nikimuona kipindi cha nyuma amevaa makoti makubwa, manguo mazito. Ni mtu kama ambaye anaonekana kama vile amevurugikiwa kichaa. Kwa hiyo nilikuwa namuona hivyo muda mrefu, lakini ghafla siku moja nimeona anakuja na mchungaji, nikashtuka kidogo. Nikamwambia mchungaji, vipi huyu umuogopi? Kaambia huyu bwana ni kweli mtu alikuwa na matatizo, lakini alikuja kanisani, nafikiri kama aliletewa au alimkuta sehemu akamchukua akampeleka kanisani kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo wamefanya maombi pale muda mrefu, baadaye huyu bwana akaanza kukaa vizuri, akaanza akili yake ikarudi vizuri, akawa anaongea vizuri tu, akawa na matatizo kama hivi, baadaye akaona muhamishie nyumbani kwake, anaishi naye pale. Nafikiri kama mnamuona sasa hivi yuko vizuri, kapiga zake na pamba hapo, yuko vizuri kwa ujumla.
Sawa, tukushukuru sana basi na kutakia majukumu mema ya kazi yako.
Nashukuru sana.
Asante. Na kanisa lako limetoa mchango gani katika kukusaidia hili jambo?
Kanisa limekuwa baraka sana kwa sababu wamehusika kuleta chakula, wamehusika pia kwa ajili ya nguo, wamehusika kwa jambo kubwa sana juu ya huyu ndugu, kwa maana ya mavazi, chakula, wengine wamejitolea kumletea viatu na kadhalika. Ya.
Na sasa hivi tunamuona kijana huyu akiwa katika hali nyingine kwamba amepona sasa. Sasa ni vitu gani kipindi kile alikuwa hawezi kufanya? Tunaona hatua ya kwanza ametoka kwenye hali ya kutokuwa kwenye ufahamu wake, lakini sasa hivi anao ufahamu wake. Ni mambo gani ambayo anaweza kuyafanya hivi sasa kama mtu ambaye sasa yuko kwenye fahamu za kawaida?
Sasa hivi kila kazi anafanya, kila kazi. Juzi alitumwa kwenda kuziba baskeli yake Mkuyuni. Alienda na aliziba na akarudi, lakini pia amekuwa akitusaidia kuniletea chakula pale kanisani kama nimefunga ile jioni, anakuja mpaka kanisani na analeta. Lakini pia kazi za hapa nyumbani amekuwa akisaidia, nguo zake anafua, tofauti na mwanzo kwamba alikuwa hawezi kufanya vitu kama hivyo, na hata kumtuma tulikuwa tunaogopa, lakini sasa anaendelea vizuri na tunamtuma maeneo mbalimbali na anafanya kile ambacho tunakuwa tumemtuma. Ya.
Amina, jina la Bwana libarikiwe. Mtazamaji wa NYTV, unaweza ukaona Hatua ambayo kijana huyu ametoka, kama ambavyo uliwahi kwisha kusikia ushuhuda wake, lakini sasa tunaambiwa kwamba anaweza akatumwa dukani, anaweza akafanya mambo mengi. Huu ni muujiza mkubwa sana kuonyesha kwamba Mungu yuko kazini na kweli anafanya kazi na kufungua watu.